Kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya jana kudaiwa kupigwa risasi katika mzozano na maofisa wa usalama wa mji mkuu wa Kampala nchini humo. Bobi Wine aliyekuwa amelazwa hospitali ya Nsambya ameruhusiwa kutoka leo Jumatano Septemba 4, 2024 baada ya kufanyiwa upasuaji mdogo katika mguu wake wa kushoto. Kwa mujibu wa madaktari waliomfanyia upasuaji mdogo wa mguu wa kushoto uliopata majeraha wakati wa mabishano na polisi, wamesema wamemtoa vipande vya vilipuzi vya machozi. Wamesema kuwa Bobi Wine itakuwa alipata jeraha hilo baada ya kirungu cha machozi kumfyatukia kwenye mguu wake wa kushoto na kumsababishia jeraha hilo ambalo jana chama chake walidhani kuwa ni la risasi. Jana msemaji wa polisi nchini Uganda, Kituuma Rusoke, alikanusha tuhuma za Bobi Wine kupigwa risasi na kusema kuwa alijikwaa wakati anaingia kwenye gari yake na kusababisha majeraha kwenye mguu. Namnukuu, maofisa wa polisi kwenye eneo la tukio wanadai kuwa Bobi Wine alijikwaa wakati akiingia kwenye gari lake na kusababisha jeraha, huku Bobi Wine na timu yake wakidai kuwa alipigwa risasi, amesema Rusoke. Mwisho wa kunukuu.